Hivi ndivyo usafiri umerahisishwa katika barabara ya Kiutini kuelekea Kina hadi Garbatulla baada ya ujenzi wake kukamilika mwaka jana. Wakati wa ziara yetu eneo hilo, tunapata wakazi hawa eneo la Duse, na bila kupoteza hata sekunde moja wanafunguka na kutuelezea jinsi barabara hii imekuwa na manufaa kwao.
Mimi kwa jina naitwa Boru Dida, mimi ni former councillor Garbatulla. Currently mimi nafanya na Star of Hope as assistant director hapa Eastern. Nataka chukua nafasi hii kurudishia Mwenyezi Mungu shukurani na serikali yetu pia ambaye imetuwezesha sisi kupata hii barabara ya Garbatulla kutoka mpaka Kautene mpaka Garba, barabara tumepigwa lami na contractor amemaliza barabara hii kutumia mali yake yote. Narudishia serikali yetu shukurani.
Majina naitwa Mubarak Hassan Uka. Mimi ni mkaaji wa Duse location, Kina Ward, Wajir County, Garissa County, Mandera County. Sasa wote wanatumia hii barabara yetu kunufaika. Na hapo mbeleni kabla tujapata barabara, sisi pia hatukuwa tunapata tunazozihitaji kwenye majirani zetu. Zamani kwa wiki tunapata usafiri kwa siku moja ili tuweze kupata kitu ya kujishughulisha nayo kimaisha kwa wiki mara moja. Lakini tangu tupate barabara, kila asubuhi sisi tunasafiri kuelekea pahali tuko nazo biashara, tunanufaika vizuri na hii barabara tumepewa na Mr. Samo.
Kamili, mi naitwa Abdikarim Abdi Ali. Mi ni mkaaji wa hapa Duse. Duse iko katika ward ya Kina, kaunti ya Isiolo. Na kama hangeweza kuuza hiyo nyumba yake, sisi hatungeweza kutembea leo juu ya hii barabara mzuri ambayo tuko kuona mbele ya macho yetu. Aliweza kukopa mkopo kutoka kwa benki, akaweza kutufikisha hii barabara mbele yetu leo. Ndiposa sisi leo tunasimama juu ya hii lami, tunaongea juu ya tarmac road ambayo hata serikali wanaona.
Na huku wananchi hawa wakifurahia barabara hii, upande mwingine mwanakandarasi aliyepewa jukumu la ujenzi huu ni kilio tu.
Yeye akipata, wengine pia watapata juu bila yeye watu wengi, bila yeye hawezi pata juu wengi ndo wanategemea yeye. We have almost three something wafanyakazi. Saa hii hata hakuna moja, hakuna moja hata amepata pesa, wote walienda mkono tupu wakilia.
Kulingana na Abdurahman Yusuf ambaye ni meneja wa kituo hiki, ni kuwa CEO Eldsans Limited waliopewa jukumu la kujenga barabara hii hawajapata haki yao kikamilifu na wanadai serikali mabilioni ya pesa.
Tangu tulianza hii barabara na tukamaliza, bado pesa hatujaona. Mwenye hii kazi, contractor, aliumia sana juu hana pesa ya kutengeneza na hizi magari na hana pesa ya kulipa wafanyakazi. Wafanyakazi hajalipa for almost 7, 8 months. That shows that there is now bankrupt. You know, kufanya hii kazi mrefu almost 68 kilometers for all these years and at the end akose pesa yake ni shida kubwa sana. Everything his property is auction due to the delay payment of the his whatever.
Boru Dida aliyekuwa mwakilishi wadi wa Garbatulla amelalamikia hatua ya mwanakandarasi husika kutopata haki yake.
Zaidi hata kujenga madarasa na pia kulipa walimu madarasa, na walimu madarasa zaidi ya 30 alikuwa analipa, hata moja sasa haipati pesa. Kwa hivyo tunaomba serikali imlipe kwa sababu ametumia mali yake yote. Serikali wajibu wake ni kusaidia, lakini huyo mtu ameangamia, maisha yake imekuwa ni ngumu, ni dhiki. Tunaomba serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ipange namna hiyo mtu apate haki yake. Malipo ya serikali itakuwa namna hii, itakuwa ni aibu zaidi, ama itakuwa ni ngumu wengine waje kufanya kazi ya serikali kwa sababu hailipi. Kama hailipi, sasa mtu analipa kazi kama hii na anahangaika yake mwenyewe anakosa, wacha kupata ingine. Pengine hata contractors zingine wataweza kataa kufanya kazi ya serikali kwa sababu hiyo ni image mbaya. Tunaomba serikali ijenge jina yake, Ili nchi iweze kupata stability.
Wakazi wanaoitumia barabara hii pia wao wakitaka serikali kuingilia kati suala hili ili aliyetenda wema kutabasamu kama wao.
Kontrakta hajalipwa hii barabara mpaka saa hii tangu wakati alijenga zaidi ya miaka 4. Sasa shida ni kubwa zaidi, mwenyewe karibu hata nyumba yake yote banki auction. So mi naomba Mheshimiwa Rais William Ruto, waziri yetu ya barabara Mheshimiwa Murkomen, tunaomba hii mtu aokolewe kwa sababu ni shida zaidi, mambo imekuwa ngumu.
Sisi sasa tunaomba serikali hasa idara ya barabara aangalie huyu contractor shida ambayo yako naye saa hii. It is very visible, you can see from the look of the machine, it states a lot. That is what is going through. So tunaomba serikali alipe huyu contractor as soon as possible. Na mimi kama mfanyakazi hapa pia nimeumia sana juu sipati mishahara. Mwenyewe akipata pesa kutoka serikali ndio anafaa kunilipa, lakini kama hapati hiyo hana kitu ya kunilipa. Sasa mimi nakaa njaa, watoto yangu wanakaa njaa, yeye anakaa njaa, everything is demoralized.
Aweze kulipa hiyo pesa na gharama ya Mr. Samo, ndio familia yake isiwe ikaja kuadhirika, kwa sababu akiuza nyumba zake na ploti hatapata makao yeye. Kwa hivyo, na ningependa pia kujulisha Murkomen, waziri wa barabara, aweze kushughulikia hiyo swala haraka, ndio nayo mwenye alitufikishia barabara Mr. Samo apate pesa zake,
aweze kupata malipo yake. Na ndiposa leo tunataka mpaka waziri wa barabara ajue ya kwamba huyu contractor bado hajaweza kulipwa malipo yake. Kwa hivyo sisi kama wakaaji wa Duse tunataka leo aweze kulipwa na serikali ya Daktari William Samoei Ruto aweze kupata malipo yake.
Na hayo yote yanajiri wakati ambapo waziri wa uchukuzi nchini Kipchumba Murkomen amekuwa akiahidi kuwa wanakandarasi wote wanaodai serikali watakuwa wanapokea malipo yao.